Mwandishi, naomba kuuliza hili ni jiwe au ni phantom? Hebu shikeni kidogo nipime mizani. Mwandishi wa habari, kweli sio jiwe, ni phantom.
Amekatwa sana kichwani na hapa pembezoni ya kidevu hivi amekatwa kabisa sana, ameumia. Na sikio hapa pembeni ya sikio panga limepita mpaka huko.
Huyu chali kweli tunamjua, anaitwa Chichikwere na hizo tabia kweli anazo.
Tolewa huko na wenzake, sijui ni wenzake, sijui ni nani, kaletwa kapigiwa hapa, imeisha.
Hatujui kama huko alikwenda ataenda kupona au atakufa, na hatujui kama ana mke.
Nimemuona tu mtu kakatwa mapanga, nikasikia kwamba alikuwa anaiba, ila sijui kama kweli ameiba au hajaiba.
Alikuwa anakimbizwa na wenzake, kwa hiyo sasa kwa huko nyuma hatuna taarifa zake.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Longdong, kata ya Sokoni 1 jijini Arusha, ambako majira ya saa 1 usiku kuelekea saa 2 mtu mmoja jina lake maarufu anafahamika kwa jina la Chichikwere. Kijana huyu amenusurika kuuawa katika eneo hili baada ya kueleza kwamba alikuwa ni mwizi katika maeneo hayo ambayo ametoka. Kwa mujibu wa mashuhuda, ameeleza kwamba majira hayo kama kuelekea saa 1 hivi walisikia watu wanaita mwizi, wakawa wanamkimbiza. Alivyofika katika eneo hili, watu hawa wakamkata mapanga kwenye kidevu pamoja na kichwa, jambo ambalo lilimfanya ashindwe kuamka, lakini walimpiga na jiwe. Lakini wananchi waliendelea kushangaa bila msaada wowote. Baadaye polisi walifika hapa na kumchukua kumpeleka huko kunako husika. Lakini wananchi pia wamelaani vitendo vya wizi katika eneo hili kwa sababu wameeleza kwamba ulinzi na usalama katika maeneo yao umekuwa hafifu, hivyo vijana wengi wanapokamatwa pindi wanapoiba, kwa sababu wengi wana historia ya wizi, basi wengi wanamalizia hasira kwa yule mtu ambaye wamemkamata kwa wakati huo. Lakini vitendo hivi vya kujichukulia sheria mkononi, sheria haitaki hivyo, bali inataka mtu anapomkamata mhalifu ampeleke katika vyombo vinavyohusika kwa ajili ya sheria zaidi.
Anasema tu amepita sijui kwenye nyumba ya nani huko, akaanza kumpigia kelele za mwizi mwizi, wakamshika. Lakini huyu chali kweli tunamjua, anaitwa Chichikwere na hizo tabia kweli anazo za uwizi. Lakini huko alikotoka sasa ndo hatujui kweli alikuwa anataka kufanya mambo au vipi. Akabananishwa, ndo kama hivi umemkuta hapa. Hivyo tu. Anza kuchezeshwa kutokea huko. Hapa ndo stage ya mwisho, akakata moto, damu nyingi zimeshuka. Yaani hicho kidevu hakifai baba. Hicho kidevu na hapa kwenye uso hapa juu hapa ase hapafai. Hatua ndo kama hizo sasa, lakini ilitakiwa hapa hivi wakati anachukuliwa na maskari na mlalamikaji wake awepo, kaniibia sufuria, jiko, nini, awepo naye mlalamikaji aende, ili Chichikwere tusimuone tena huku mtaani, aende jela. Au sio hivyo? Hapo hivi Chichikwere anaenda, lakini ataachiwa. Uongo ukweli? Ana ushahidi. Ana ushahidi maana kaenda mwenyewe. Au sio hivyo? Chichikwere. Mimi mwenyewe alishanishikia kisu posta pale. So namtetea, huwezi muua mtu. Inatakiwa kapambane na sheria. Au sio hivyo? Kwa sababu mimi nilikuwa sina wauni wangu pale posta, nikamwacha aende zake. Maisha yafanyaje? Yaendelee. Au sio hivyo? Kazi si wizi. Kazi wizi. Ndo kama hivyo. Ushauri wangu kwa vijana.
Wafanye kazi.
So afanye kazi. Kwani wizi pia si kazi. Ukishapata ukienda kwako si umetoka kazini. Msiibe.
Chichikwere hapa imemkuta la kumkuta. Maana ni mwizi. Yeye si mwizi. Kwenye wizi kazi yake ni nini? Na mwisho wake ni nini? Si ni wizi ya wizi ya 40 mwisho wake ni kuuawa. Ndio hivi kilichomkuta ndio hivyo. Hata mimi mwenyewe nishaibiwa. Mimi mwenyewe nishaibiwa. Yaani huyu ametolewa huko mtoni huko kaletwa hapa mpaka hapa. Sio kama ametolewa huko au ameiba chochote, hapana. Mimi sijaona alichoiba. Ila katolewa huko na wenzake, sijui ni wenzake, sijui ni nani, kaletwa kapigiwa hapa, imeisha. Ameiba huko na wenzake, kaiba huko. Huko alikotoka kaiba. Yaani kiujumla kwa hawa vijana wetu hapa wenye tabia kama hizi, mimi nawaasa wafanye kazi za nguvu, kazi zipo. Shambani ukienda unalima unapata hela. Basi hivyo tu. Mwizi kama mwizi, wewe ukishaibiwa hata ukiguswa na jani mzee unakimbia.
Si ndio? Ukiguswa na jani unakimbia. Sio swala eti mpaka umpate mwizi au akushikie panga shingoni. Hapana, ni uongo. Yaani hapo ukishamuona mtu tayari, yoyote yule ni mbaya kwako, awe mzuri awe mbaya, kwako ni mbaya tu.
Kweli mimi nilikuwa sijui, maana mimi ndo nimekuja hapa muda sio mrefu, nikakuta mtu amepigwa hapa, amekatwakatwa mapanga. Nikaanza kumwangalia, kwa hiyo sijajua nini kimetokea. Nimemuona tu mtu kakatwa mapanga, nikasikia kwamba alikuwa anaiba, ila sijui kama kweli ameiba au hajaiba. Amekatwa mapanga, anavuja damu kila mahali. Kiukweli mimi sijui, ndio leo sura yake nimeiona, kwa hiyo sijawahi kumuona kabla. Wafanye kazi, watafute kazi, wapambane. Basi hicho tu.
Nilikuwa natokea nyumbani nakuja huku, ndo nikapata taarifa kwamba kuna kijana amechomwa visu hapa, ndo nikatoa simu nikakupigia. Kwa hiyo wakati wa tukio sikushuhudia. Alikuwa anakimbizwa na wenzake. Kwa hiyo sasa kwa huko nyuma hatuna taarifa zake, ila inavyosemekana wanasema eti ni mwizi. Ushauri wangu kwa vijana, wafanye kazi kwa bidii, waache tamaa.
Mimi nimekuja kutokea kanisani nikakuta watu wamejaa mahali hapa. Nikawa naulizia kuna nini, kwa sababu mimi niko hapa jirani, hapa ni karibu na nyumbani kwangu. Nikaambiwa kuna mwizi amekatwakatwa yuko hapo chini. Lakini nilipokuja nikamchungulia, nikaona kweli kijana ameumizwa. Lakini roho imeniuma kwa sababu na mimi ni mzazi na nimezaa, tumbo la uzazi limeuma sana. Lakini niseme tu kwa vijana wangu, vijana tunawapenda sana. Na mimi sijui kama kweli huyu kijana alikuwa ni mwizi au vipi, lakini ni washauri vijana tufanye kazi, kwa sababu tunapokaa katika hali ya kudokoa dokoa, katika hali ya kuiba, tunatoka katika maadili. Tumepoteza yale maadili yetu ya kufanya kazi, tunakuwa katika mambo ambayo yanatuletea shida. Kwa hiyo ni washauri vijana kabisa kwa bidii. Mimi ni mama ambaye nina watoto, lakini niwaombe vijana mfanye kazi, kwa sababu bado vijana mna nguvu na bado mnaweza, msiye katika hali ile ya kudokoa, lakini mfanye kazi ili muweze kufanikiwa na muweze kulea familia zenu. Maana kama sasa huyu kijana aliyeondoka leo hatujui ametoka wapi, na hatujui kama huko alikwenda ataenda kupona au atakufa, na hatujui kama ana mke. Na usikute sasa kama ana mke anaacha mke katika hali ambayo ni ngumu. Kwa hiyo vijana tufanye kazi ili kuepukana na adha hizi za msukosuko na vifo ambavyo havitarajiwi. Mwisho wa siku ni sawa kabisa, mtu aliyeibiwa ni sawa na mtu ambaye aliyeng'atwa na nyoka, akiona majani anatikisika anasema ni nyoka. Vivyo hivyo na mtu aliyeibiwa anakuwa na uchungu. Kwa hiyo anapomuona mwizi hawezi kukubali aache, anasema mwacheni afe, mwacheni afe. Lakini saa zingine tuwaombee pia vijana wetu sana ili waweze kubadilika, lakini huku tukiwaombea na wao wajitoe kufanya kazi kwa bidii.
Kitendo hichi kimeumiza kweli roho, kila mtu roho inamuuma, kila mzazi aliozaa. Kutokana hivi tulivyosikia mtoto, maana mimi hapa ni watu tu wamesema nilikuwa tuko nyumbani, ikabidi tukimbie kuja kumwangalia ni nani. Tukasema watoto waliosemekana ni mdogo kanapigwa ni nani. Tumefika hapa kweli na majirani zangu tunakimbia hapa, kufika hapa tukamkuta kijana kweli yuko hapa chini ameumia sana, yaani amekatwa sana sana sana. Yaani hapo tu hata tumefika anajitahidi kuamka anashindwa, anajitahidi anashindwa. Kweli ameumia yule kijana. Hata kama na watoto wetu wana tabia udokozi, kweli wapunguze hii tabia. Waache kabisa, haifai. Yaani amekatwa sana kichwani na hapa pembezoni ya kidevu hivi amekatwa kabisa sana, ameumia. Na sikio hapa pembeni ya sikio panga limepita mpaka huko. Kweli ameumia sana. Ila ni mwizi lakini kweli ndio hivyo.
Mwandishi, naomba kuuliza hili ni jiwe au ni phantom? Hebu shikeni kidogo nipime mizani. Mwandishi wa habari, kweli sio jiwe, ni phantom. Kitu nachowasihi vijana wenzangu, naombeni tufanye kazi kwa juhudi. Vitu vya kudokodokoa tuachane navyo. Ukikuta haya majanga yanavyotokea hivi, unakuta vijana hatupendi kufanya kazi, unakuta kunatokea fursa ya kazi, unakuta wengine tunaenda kuomba mama, tukiona 200 ya chai tunadokoa. Hebu tuacheni vijana kudokoa dokoa 200, tujitume. Hata mamitaro wako huku, mabalozi wapo, tunapata kafurusa, tunapata maisha 200 ya mchicha, maisha yanaendelea. Kwa hili jambo la kudokoa dokoa vijana, hebu tuachaneni nalo.
Tufanyeni kazi kwa juhudi, tujitume. Kazi zipo za kufanya za kutumia nguvu. Unavyoamshwa asubuhi unaambiwa nenda kafanye kazi, usizani mwenzako hakupendi. Anakupenda ili uepukane na majanga kama haya tunaoona kijana mwenzetu kapitia nayo. Siwezi kutoka mimi nimebeba zege zangu mtaani, nimechoka, niko hoi, 200 yangu unaniweka mbakati, unaambiwa mweke kati. Wakati unaniweka kati, kumbuka kuna watu nyuma yangu 30 wanaoniangalia. Unakuta vijana wenzangu wanakuta nawekwa kati, nao wanakuweka kati wewe. Ndio matokeo yanatokea namna hii. Naombeni kwa hilo, sina la kuongea zaidi. Tufanyeni vijana kazi kwa fursa na tuongeze kasi ya kufanya kazi. Nadhani mapanga alimpiga kwa sababu huwezi kupigwa na ili phantom mapanga ya kuacha. Lazima panga likulenge. Na kabla ya panga lazima ulengwe rungu za kutosha. Kuna ile unamlegeza kijana kwanza, alafu inakuja panga, alafu inakuja phantom kama hii. Kwa hiyo vijana, angalieni mfano mwenzenu alichokutana nacho. Mkikiona hichi kama mmekiona, nadhani mtajirekebisha hizi tabia. Naombeni tufanye kazi kwa juhudi. Au mnasemaje vijana? Unakuta dereva Toyo amekaa hapa mtaani kapata 2000 yake, unamweka mbakati. Ukimweka mbakati atakuacha. Anakuletea phantom. Na sidhani mwandishi wa habari kwamba hili ni jabali, hili ni phantom. Au wewe unalionaje? Kwa hiyo naombeni tufanyeni kazi kwa juhudi.